Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep. Dada wa stori zake mjini.
Karima Story bwana, baada ya kumuona Paula sasa hivi mapenzi yamenoga. Sasa hivi mtoto ambiliki, yani sasa hivi mtoto haelewi, mtoto hataki ushauri, mtoto hataki wazo la mtu,
Okay. Haelewi kipindi. Hataki kushauriwa na mtu. Hataki niingiliwe kwenye maisha yangu.
anataka mapenzi yake na Rayvanny tu.
Kitu kizuri sana.
Na inawezekana Paula akawa anatamani watoke hata nje ya dunia hii iliyojaa wambea wanafiki.
Wamnafiki, wazandiki, yani mimi anasema mimi nachukia, mimi nikipita Instagram nakuta unakuongelea vibaya, eti umeishiwa, eti asili nyota yako imezima. Yani mimi nachukia kwa sababu kuna comments nyingi sana ambazo wanasema kwamba Rayvanny toka amekuwa na Paula kachalala, kachunda, video hazitembei, 1 milioni kuifikisha ni mgogoro. Zamani alikuwa anatembea, yani wanatafuta tu visingizio ambavyo havina hata maana.
Na hao ni timu Fame.
Tifeima. Kwa sababu kwamba Rayvanny bana asile kutoa ngoma yake haitembei kama zamani, zamani kwa zina speed mpaka na, sio kila nyakati mambo yanabadilika.
Yeah.
Huenda kipindi kile ametoa yeye alikuwa ni peke yake, yani watu walikuwa na hamu na kusikia ngoma mpya.
Yeah.
Ndio maana alikuwa na video yake ikitembea. Lakini si mtu anatoa, yani siku hizi wanakuwa kama vile huyu jamaa tunataka tumzibie. Anatoa Alikiba cup Mondi naye anatoa. Anatoa Rayvanny Tisha naye anatoa. Anatoa, yani maana yake kama vile wanakuwa wanabaniana, yani mimi sitaki huyu jamaa atoboe kila rahisi, yani mpaka mimi acha nimbanie, yani mpaka atakubali show. Kwa anakuwa anafanya kama vile kuzibiana, kitu ambacho sio kizuri.
Bwana, sasa baada ya Karima Story kuona mtoto anasikiliza ngoma ya Rayvanny Vanny Boy ambayo inaitwa Marry Me, mtoto anaenjoy, mtoto anatikisa kichwa, moyo na papalika kwa penzi lake na Rayvanny.
Okay.
Akaja akasema kwamba oho, sio kwa mapozi hayo jamani.
Okay.
Anasema sio kwa mapozi hayo jamani, mtoto kalainika.
Mtoto kashalainika.
Huyu hapa anasema kwamba aliyeoa hapa kauziwa mbuzi kwenye gunia. Nasema hivi, aliyeoa hapa kauziwa mbuzi kwenye gunia.
Kwa nini mbuzi kwenye gunia?
Hapo sasa.
Kwani mtoto ana kasoro gani?
Sasa kwamba Rayvanny amepigwa na kitu kizito kichwani.
Kwa mtoto kusikiza nyimbo za mpenzi wake ni tatizo?
Sasa kwamba kawa mbaya au ni simu yangu haina uwezo.
Mbona anabadilika kila kukicha? Katika mbuzi kwenye gunia. Lakini Rayvanny ndo kashapenda.
Sasa kwamba da, hata mimi nimeona, yani sijui kawaje.
Mbona kwani au nini? Labda ndo ile ndo nanili ndo ujauzito wenyewe unamsumbua. Okay, huenda.
Huyu sasa kwamba du, kawa kama kinyago. Umeingia sasa kwamba da, na hilo wigi sasa limemkakamaa kama la Mama Ima wa comedy ya kina Mpoki.
Mama Ima. Kitambo sana wanikumbusha mbali. Mama Ima, mbona unafanya hivi?
Sasa kwamba upele umempata mkonaji. Kwa sasa kwamba pozi zote hizo mwambie acheke sasa, tutatafutana. Kwamba mapozi yote hayo
Lakini kwenye kucheka ndo kuna tatizo linaanzia hapo.
mdomo
Baba si unavutika kama elastic material. Mimi hata sijui kwa kweli watu wana dhambi sana yani.
watu wana dhambi. Kwa sasa kwamba hatuwapendi na nyimbo imechunda, alafu nyota zimemkataa. Nyota zimekatana.
Zimekataana. Yaani swala wanaliongea sana. Hivi nyota inakuwaje yani kwamba mtu yani tukishakuwa na mtu mambo yako kidogo yakikaa vibaya nyota imekataa. Eti hamjapatana kiaje?
Kivipi?
Kwani wenyewe mlitaka yani baada ya Paula kuingia Rayvanny afanyeje? Labda atajwe ameshinda tu za Grammy hata kama hazipo au hiyo yani iweje? Kwamba sasa Rayvanny ni mshindi wa BET mwaka 2000 wakati zimeshapita. Au mnataka labda akishaingia pale kwa sababu ameingia hapo siku Rayvanny ametupostia mjengo. Hizo mimi ndo nyota sasa zimeanza kuwaka. Ameingia tu Paula Siva anamiliki mgahawa mmoja mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Ameingia tu Paula, naona mambo yazidi kuwa moto na nakwambia muda wote anamtambulisha msanii wake. Kwa hiyo watu si wanataka nini kingine? Mnataka faje kijana wa watu? Mbona mwandama sana?
Umeasa kwamba kapamba kama ngozi. Jamani.
Watu wana mambo.
Kitu kilichoandikwa huku mwisho wachi iwe siri ya msomaji. Sasa kwamba jamani, mbona anakuwa mweupe hivi?
Hapo si kidogo nikaongeza na filter nini vitu kama vile.
Filter.
Sasa unataka mshangaa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Hebu acheni basi hizo kushangaa vitu vya Vya kawaida sana.
Mwingine anasema kwamba ndo kute nyimbo kaimbiwa Faima alafu anajilembulia yeye. Na ni kweli kipindi anaandika huu wimbo alikuwa na Faima.
Ya albamu hii. Hii albamu imetoka mwaka jana, mwaka huu?
Imetoka mwaka jana.
Mwaka jana mwishoni. Itakuwa ni Paula kwa sababu alikuwa amempenda toka zamani. Itakuwa ni Paula. Alikuwa ameshaanza mambo ya Faima ishagapita hayo. Faima wa nini? Ndio albamu kweli, albamu naandaa na Faima tena muimbie Faima wa nini? We don't talk talk. Maana yake pia anaandaa albamu alikuwa ni Paula. Kwa ndo maana hadi kwenye ule wimbo.
Kwani ule wimbo ni wa nani?
Waje.
Huyo Faima wa nini? Si wa Jux au wa Rayvanny?
So Rayvanny, Rayvanny lala akiwa amemshirikisha Jux.
Ni huko kwenye albamu?
Lala yuko kwenye albamu. Kama Faima wa nini? We don't talk talk.
Kwa hiyo wimbo kumbe ni wa Paula.
Wa Paula, huu wimbo ni wa Paula, special kabisa kwa Paula. Kwa hiyo pia anaandaa albamu alikaa
Umefikiria mbali.
kwa
Eti kama alikuwa ni wa Paula kwa nini aimbiwe eti Faima wa nini?
maana yake alikuwa ameshamtoa kabisa kwenye listi, nasema na ngoma inafuata lala salama. La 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 wamelala yote wote akina Vanessa, na maana akasema Jux
Ndio maana katoto kanaimba wimbo unaingia.
unaingia kwa sababu kameambiwa kenyewe. Anasema kipindi najua kipindi natunga wimbo ndio kwa mtu wa kwanza kunijia kichwani kama Mungu anavyompiga mkwaju mimi. Mimi na akajisikia
Mondi Naga anapromote nyimbo kwa uongo.
yani mtu wa kwanza kuniingia kichwani ulikuwa ni wewe. Unajisikia na mimi kumbe Diamond katika kutunza kwa nyimbo gana mimi ananihusisha. Unajisikia amani na burudani, siku inaenda hivyo, una enjoy.
Umeuliza sasa kwamba kama anataka kukata roho jamani, au ni mapozi ya jui?
Mapozi ya juu. Watu wana wivu, wanakuonea wivu jamani. Watu wanatamani Rayvanny angekuwa hata na mwanamke tofauti kabisa na aka kabinti yani. Wanaumia, wanakata, wanamtamani sana.
Kwa sababu kwamba anajikuta Tanzania nzima kuna mzuri kama yeye.
Napita hivi.
Ana kweli? Kakikaka nafikiri hivi, kanaona Rayvanny ameacha wangapi? Yeye ni star. Kwa mimi ni mzuri.
Ni mzuri. Yaani yote kweli yote.
Rayvanny amepapalika.
Kamwacha kwanza akikangata kafima kalibo kazuri.
Kwa Rayvanny maana yake katoto kana miaka 19 na kapigia magoti na kuomba msamaha.
Kama msamaha nimekosea, naomba nisamehe basi mpenzi wangu. Tambua wewe ni mtu cha thamani sana.
Analia.
Wewe hakuna, yani wewe ni langu kabisa. Wewe ndo kila kitu. Basi
Wewe ni kama bandama. Wewe ni kama nani, yani wewe nani Faima kwenye mwili wako alikuwa kama nani?
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Kwa sababu naye nilikuwa namsikia unamsifia. Faima kwangu alikuwa kama appendix ambayo ikijaa haina madhara.
Haina kazi ile, yani haina kazi mwilini kwangu. Nikitaka naikata tu naitoa. Hatari sana.
Ingia sasa kwamba nikajua hati ya nyumba, kumbe hati ya moyo. Hata Faima alipewa akapokonywa. Jiandae dada wa mkenuko.
Hati ya nyumba, nikajua hati ya nyumba.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.